Halima Magesa ni afisa mipango halmashauri ya mji Geita. Tuko hapa kwenye mradi wa machinjio ya kisasa ambao umejengwa eneo la Mpomvu, kata ya Mtakuja, ambayo ni miongoni mwa kata 13 za halmashauri ya mji Geita. Huu mradi ni mradi mkubwa kwa halmashauri ya mji Geita. Ni mradi ambao unatarajia kugharimu takriban shilingi bilioni 7.2 au zaidi kidogo, kwa sababu shughuli bado zinaendelea. Huu mradi ni kipaumbele cha halmashauri tangu serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani, kwa sababu machinjio iliyokuwepo awali ilikuwa ni machinjio ambayo haikidhi vigezo. Na machinjio hii imegawanyika katika sehemu kuu kama nne hivi katika ujenzi wake. Sehemu ya kwanza ni jengo la kuchinjia kama linavyoonekana, na sehemu ya pili ni ile sehemu ya kupokea mifugo na kuhifadhi ngozi. Sehemu ya tatu ni sehemu ya kuhifadhi maji machafu yatakayotokana na uzalishaji kwenye hii machinjio, na sehemu ya nne ilikuwa ni ujenzi wa fence. Labda kwa sasa mpaka wakati huu tumeshatumia karibu bilioni 6.7 kwenye ujenzi huu. Kusanyo tulifanya projection kwa sababu mji wetu bado ni mdogo, na wakati tunajenga machinjio hii tunatarajia kukusanya 200,000 mpaka 3 kwa siku. Lakini huko mbele tunakokwenda, baada ya machinjio hii kuwa imeisha na juhudi kubwa zimefanyika kwa ajili ya kuitangaza na tukupata wawekezaji, mapato lazima yataongezeka kwa wingi sana.